Kwa jina naitwa Gilbert Hungo, ni mapokezi wa hoteli ambayo ni Hairat Asad Hoteli ambayo iko hapa barabara ya 10. Sisi kama hoteli ya Asad ya Hairat Asad Hoteli tumeguswa sana na msiba wa Majuto. Kwanza imekuwa tukimfuatilia katika tasnia zake kwa kipindi kingi, na tumekuwa tukimfuatilia tangia wakati wa ugonjwa wake alipokuwa akiwa ni mgonjwa, hata alipokwenda kutibiwa kule India, mpaka baadaye akarudishwa nchini, baadaye akarudishwa pale Dar kwa ajili ya matibabu zaidi Muhimbili. Kwa hiyo imekuwa tukifuatilia taratibu zake hata za ugonjwa wake. Ni mwenzetu kwenye hii tasnia. Tutamuenzi Mzee Majuto hata kwenye hiki kikundi ambacho kwa bahati amekiacha, tutaendelea kukisaidia ili kuendeleza tasnia hii ya kwake iweze kuendelea zaidi. Sisi kama Asad Hoteli, kitu ambacho tunakikumbuka ambacho amekifanya Mzee Majuto, kwanza kubwa zaidi ni lile eneo ambalo ameenda kuhifadhiwa kwa mapumziko yake ya mwisho wake, kwamba pale ameacha msikiti, ameacha pana chuo na yeye amehifadhiwa pale. Kwa hiyo hilo tu ni kubwa mno kwa wakazi wa eneo lile na wakazi wa mji wa Tanga kwa ujumla, kwamba tutaendelea kulienzi hilo na tutaendelea pia kwenye hii tasnia, tutazidi kuendelea kupromoti vijana na ambao watakuwa wanajisikia kuingia kujiunga na hili kundi, tuweze kuwaingiza waendelee na hili kundi.
Sisi kama wafanyakazi wa Asad Hotel tumepokea huu msiba. Kwanza ni kitu ambacho hatujaamini kwa ujumla, ni kitu ambacho maanake si unajua kwamba amesingiziwa sana kwamba amekufa, afu unaweza ukakuta kwamba hajafa. Ina maana kwanza alitulaza macho mpaka tulivyoshuhudia zile gari. Pia kushuhudia zile gari pia tukaona haitoshi, sawa. Asubuhi tukatoa watu, baadhi ya wafanyakazi, nendeni, wakapata habari iliyokuwa kamili, basi tukaamini Mungu bwana, Mungu ndo muweza. Kwanza tutamkumbuka kwa vitu vingi. Majuto alikuwa anakuja hapa, anakula hapa, akisafiri kwenda Kenya, kwenda wapi, alikuwa tunakaa naye, yani tunamkumbuka kwa vitu vingi.
Namfahamu Mzee Majuto kutokana na kazi zake alizozifanya nyingi kwenye tasnia ya comedy. Pili, namfahamu Mzee Majuto kwa sababu alikuwa anakuja hotelini kwetu Asad Hotel hapa barabara ya 10, na mara nyingi wakijaga alikuwa anapenda sana kunywa chai ya maziwa, yeye hataki chochote zaidi ya chai ya maziwa. Mwenyezi Mungu alimjalia na kuwa na karizma ya kuchekesha kwa sababu alikuwa akiingia hotelini hapa Asad, even though yeye yuko serious, lazima wote mcheke. Hicho tu Mwenyezi Mungu alimjalia kwa sura, yeye anakuwa yuko serious, ila nyewe wote lazima mcheke mkimuona. Hicho ambacho nilichokiona kutoka kwake. Cha pili, ana upendo alituonyesha, kwa sababu nilikuwa nikikaa naye mengi sana nimeona kutoka kwake, yani ajifiri kwamba superior, umeona, anajichanganya na watu, kwa sababu Tanga huku kahawa, kuna mtu kumta katika mabaraza kahawa, umeona. Kikubwa nimehuzunika sana kupata taarifa ya kifo chake, kwa sababu tumempoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia ya comedy. Ilikuwa natoka Dar naenda Iringa. Yeah, I think alikuwa anaenda na kazi zake, mimi nilikuwa naenda kimasomo. Huwezi amini alivyoingia tena kwenye basi, kuanzia dereva mpaka siti ya mwisho, watu wote walikuwa wanacheka. Mzee alikuwa yuko serious, yeye acheki. Basi hata ukimwangalia hivi, akikuangalia lazima ucheke. Hicho tu mimi ninachokiona ndo najishangaa, yani ukimwangalia, yani ukikaa naye tu hivi, hajazungumza, hajafanya kitu chochote, lazima ucheke. I think ni kutokana na kazi zake alizozifanya. Na wahusia wasanii, mimi nimemfahamu King Majuto kutokana na kazi zake. Mimi si mfuatiliaji wa Bongo Movie nowadays kutokana kwamba na kazi mbovu za wasanii wetu. Ila hebu kaeni mumchukue Mzee Majuto, kazi za Mzee Majuto ziwe kama reference. Kuna kitu mtakipata katika comedy. Mkianza kuzikusanya kazi zake zote, kuna kitu mtakipata.